Wewe acha kuna fungus na kula maganda ya kamasi wewe, acha ngenga. Sikiliza wewe mnyambwa mnyamkoro wewe, mdali fulani mgogo kutoka Kintinku huko. Sikiliza wewe, unasikia? Yaani kwa wakati wa sasa na kwa nyakati kama hizi hapa, watu tunaishi na hofu. Yaani tunakuwa ni kila mmoja unajifikiria kwamba labda naweza nikaongea hiki hapa nikawa nimekosea. Nikiongea hiki, yani unakuwa una hofu kwa kile kitu ambacho unakifanya, hata kama ni cha maana, unakuwa una hofu, hauna imani ya kwamba ni kizuri ama ni kibaya. Na hata kama ukitoa ushauri wa maana, una hofu tu, kwa sababu hakuna jema, hakuna baya. Chochote utakachokiongea wewe mwanaharakati inaonekana ni kibaya na inaonekana unachochea, wakati unaboresha na unaelimisha. Unaona, wewe sikiliza hii nyimbo ya Roma. Nyimbo ya Roma sio mbaya na haina maadili mabaya, ina maadili mema na ya kujenga taifa. Unaona, lakini kwa wewe muovu ulivyoipokea umeiwekea taswira mbovu. Unaona, wewe askari polisi, ulichoongelewa mle kimeongelewa ni kizuri, hajakutukana, bali amekwambia kwamba wewe unapewa posho ndogo ndogo, lakini wanaonufaika ni watu wakubwa wakubwa zako, alafu wewe uliyeambiwa ndio unaona kwamba ni kibaya. Unaona, wewe una madeni kibao mtaani, halafu anayekudai unamuua. Je, kwa siku ambazo umekosa utaenda kukopa wapi tena? Unaona, yani kwa nyakati kama hizi hapa, bora ukutane na simba porini kuliko kukutana na binadamu ambaye anaitwa polisi, na bora kuliko kukutana na binadamu. Unaona, maana mtu anayekuja kukuzuru haonekani kwamba na hajulikani kwamba huyu hapa ana nia mbovu na wewe, kwa sababu atakuja amevaa kama wewe jinsi ulivyovaa, amevaa kiraia, sasa ameagizwa, anakuja tayari anakuweka tero ndani. Unaona, na ndani kama wengine ambao wasiojulikana julikana, wewe ni kukamatwa hapa na kuuawa na kuwekwa nyuma ya nyumba yako, watakukuta. Watu wanatangaza Tanzania ina amani, alafu mtu anakuja yani anamaliza kutangaza hapo hapo, alafu baada ya masaa taarifa inatolewa ya kwamba tumeokota mizoga ama maiti 4 ikiwa sehemu fulani, wakati mtu ametangaza amani. Sasa unatangaza nini? Unaona? Au na wewe unafumbia maovu. Kiongozi mkubwa ambaye ni mtu wa kukemea maovu, alafu unatangaza kupotosha umma. Ni kipi ambacho unajenga ama ni kipi ambacho unaboresha? Unatuaminisha vipi sisi kama unatupa taarifa mbovu, sio sahihi, ambayo taarifa unatupa ya uongo? Waandishi wa habari mnawapangia cha kuongea. Alafu pia dadangu Dangwa Recho, nimeumia sana kwa kutoa huo ubuyu. Umefanya sio vizuri. Wewe ungenyamaza tu hivyo hivyo, dakika ya 90, dakika za nyongeza tayari mtu unaangushwa mnazi. Alafu ndo tunaona sasa kitu alichokuwa nakifanya. Unaanza kupalilia watu. Yaani unaanza kulima kwa jirani, unaanza kupalilia kwa nyuma ya nyumba, pasipo kuangalia ndani. Ungeacha, umekosea. Basi tu. Sio vizuri, sijapenda ulichokifanya. Sawa, ni taarifa nzuri, lakini ungeifumbia macho ukaikusanya hivyo ukaiacha tu. Wewe sasa hivi leo hii wameingizwa wanajeshi kutoka Uganda, wameingizwa wanajeshi kutoka Zanzibar, wanaletwa hapo, wanakuja kufanya nini? Hapo wanakuja kusimamia uchaguzi ama wamekuja kufanya uhalifu? Na pia unapokuwa unaazima jeshi kutoka nje, manake jeshi lako limeshindwa ama huliamini, manake unaamini mwingine. Na kufika kuamua kukodi jeshi inaashiria kuwa wewe umeshindwa. Unapokuja kukodi, maana yake wewe unataka kuashiria kuwa unaleta uchochezi na uhalifu na uonevu na maovu katika ndani ya nchi yako. Maana yake unaomba msaada sasa. Wanajeshi, angalieni, chukueni hatua. Hajawaamini nyinyi. Ni kipi ambacho mmefeli ama ni kipi ambacho hamuwezi kukifanya? Sisi wananchi tusiokuwa na silaha tuwashinde nyinyi wanajeshi. Ninavyojua mimi kijeshi, mwanajeshi mmoja anaongoza watu 350 ama anamudu watu 350, mwanajeshi huyu mmoja.
Jeshi ilivyo watu 350. Sasa je, tuko watu wangapi? Hata kama tukuwa watu milioni 600, milioni 60, wanajeshi wakiwa hata 100,000. Calculate hapo watu wangapi? Kwa kila mmoja anachukua watu wangapi anamudu. Alafu mnaenda kukodiwa wengine kuongezewa nguvu kutoka Uganda, kutoka Zanzibar, wanaletwa hapa. Wewe ni kipi usichokiweza hadi unaletewa watu? Mlikuwa mmeomba, mmesema kwamba sisi hapa hatuwezi mpaka mkaletewa. Yaani vita ya ndani kwa ndani hadi unaletewa watu. Wewe mtu hohehahe usokuwa na silaha, silaha yako ni kisu, kama unaenda kumenya miogo ya hadi mhalifu akusogelee ndo uweze kumzuru. Mwenzio yuko mbali kama hapa na ako chooni, afu mtu anakuzuru, eti unaenda kuletewa jeshi. Is it make sense? Yaani hii ni sawa na kupigana na kipofu. Yaani unawasha mwanga kabisa hivi, alafu uanze kupigana naye. Cha kwanza kipofu haoni, hata kwenye giza wewe unambomoa tu. Kwa kwenye mwanga ni hivyo hivyo. Yaani unawasha na mwanga kabisa, unawasha na umeme, alafu ndo unaanza kupiga, unapigana naye, njoo njoo. Unapigana naye nini? Ama kipofu usiku kumekucha ukamwacha walale. Kuna kucha ndo unamuita aje mpigane. Saa 7 kweupe unapigana na kipofu, anaona nini? Unapiga bomu mochwari. Ama unafanya mapenzi na maiti? Utarizika? Labda kama ni maiti ya Kiislamu. Na maiti ya Kiislamu hapana. Jamani, jeshi la Tanzania kuanzia polisi, wanajeshi, uhamiaji. Yaani polisi, uhamiaji, magereza, wananchi hatuwaamini. Halafu yeye mwenyewe mtu mkubwa, wewe polisi, uhamiaji, magereza, wanajeshi hawaamini. Angelikuwa anawaamini asingeongezea nguvu, asingechukua jeshi Zanzibar, asingechukua jeshi Uganda. Nyinyi mnashindwa nini? Kama mnaenda kumkamata mtu ndani ya soko, mnamng'ang'ania mpa na kumtia kwenye gari, gari nyeusi inaondoka, na wananchi hawafanyi reaction yoyote ile. Na hata kama wakifanya reaction hawana uwezo wa kuweza kupambana na nyinyi, maana hawana silaha, hawana kisu wala nyembe, hata sindano hawana. Hadi akimbie nyumbani akaje na sindano, hadi akimbie nyumbani aje na kisu, ndo apambane na wewe. Alafu unakodiwa jeshi, maana yake hawaamini nyinyi na hawajui. Na pale pindi utakapochukuliwa uongozi, itakapopita uchaguzi, amepita, nyinyi hataweza kuamini, atawaondoa na bado atajaza jeshi la nje. Afande Msomi, chukueni mawazo yangu. Wanajeshi, kuweni pamoja na sisi. Hata baadhi ya polisi mliomo humo msiopenda na maovu, yani msiopenda maovu, msiopenda unyanyasaji na utekaji, kuweni pamoja na sisi. Siku ile itokee, siku ile ifike ya 29, fanya unachokijua wewe na fanya unachokiamua wewe. Kama ni tiki, wewe nenda katiki. Usiopenda kutiki, fanya maamuzi yako, yani usifundishwe na mtu na usielekezwe na mtu, fanya hiki hapa. Kula yako ni siri yako, na kula yako ndo ukombozi wako, na kula yako ndo maisha yako ya baadaye. Kula yako ndo maisha ya familia yako, ya watoto wako baadaye, ndo ukombozi wako. Kula yako hii moja ndo maisha yako miaka 5. Kula moja miaka 5. Kwa hiyo usiridhishwe na shilingi 10,000 ama 100,000, 200,000, milioni 1, ukaingizwa tamaa kwa 100,000 ama milioni 1. Hiyo kula yako ina zaidi ya mamilioni ukiikalia vizuri ndani ya nchi kwa miaka 5. Ina hela nyingi kula yako moja tu, na ina maendeleo mazuri, na sio kwa nafsi yako tu, hata nafsi ya wengine wanao. Kula moja, acha kuridhisha mtu, acha kunufaisha mtu. Afande Msomi.